Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji wa Vipaji Online TV, tunaendelea tena na tafakari juu ya maana ya neno dhambi, na zaidi sana katika mkakati wa kuweza kupambana na dhambi. Kumbuka katika tafakari iliyopita tulizungumza kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anakichukia kuliko dhambi. Mungu anaichukia dhambi kuliko vitu vyote. Kweli kabisa, Mungu haipendi dhambi. Dhambi maana yake nini? Mtakatifu Bonaventura, askofu na mwalimu wa kanisa, anaelezea fasili ya dhambi kwamba ni ile hali ya kujitenga na Mungu, kwamba namna yoyote ya kujitenga na Mungu ndiyo dhambi. Na ndiyo maana tunaambiwa kwamba dhambi ni kutokumweka Mungu wa kwanza katika maisha yetu, kwamba Mungu anaweza kuwekwa wa pili, wa tatu, lakini walau kutokumweka wa kwanza tu ni kosa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni kitendo cha kutokumuona Mungu kama ni msaada, kama ni hitaji letu. Kitendo cha kumpuuza Mungu ambaye ndiye chanzo cha maisha yetu hapa duniani, aliyetuumba kwa mpango wake, tuishi kwa mpango wake na tudumu katika mpango huo milele yote. Dhambi maana yake ni kitendo cha kumpinga Mungu hadharani, kumkataa Mungu hadharani. Na kwa kweli nipende tu kusisitizia kwamba hakuna dhambi ya siri. Dhambi zote ambazo mwanadamu anazitenda huzitenda hadharani. Maana yake Mungu na watakatifu wa mbinguni, malaika wake, hutuona katika kila dhambi tunazozifanya. Mungu anataka tumpende kwa matendo yetu. Kwa hiyo basi, leo hii nazungumzia maana ya amri ya pili na namna ya kuishika. Amri ya pili ya Mungu inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri hii ina maana gani? Amri hii kimsingi inatokana na ile amri ya kwanza ya kumwabudu Mungu, kwamba Mungu tunamwabudu kwa sababu tunampenda, na ukimpenda mtu utamuheshimu. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu, maana yake tunamheshimu, tunampenda. Kwa hiyo yule unayemheshimu na kumpenda, huwezi kulitaja bure jina lake. Tuchukulie katika mazingira ya kawaida. Nani hapa ambaye anaweza akalitaja hovyo jina la baba yake mzazi au mama yake mzazi? Inawezekana wapo wanaofanya hivyo, lakini daima ni kwamba ni kosa kubwa sana kukosa heshima ya kulitaja jina la mzazi wako. Tunatamka baba, tunatamka mama, shangazi, mjomba. Hatutamki majina hovyo waziwazi kwa hovyo hovyo, kwa sababu haya majina yanahusu watu ambao wana nafasi kubwa katika maisha yetu ya kibinadamu. Tunapomzungumzia kutokutaja bure jina la Mungu, tunamaanisha ya kuliheshimu, kulipa heshima kubwa jina la Mungu. Jina la Mungu ndilo jina ambalo limetuokoa. Wapo ambao mara nyingi hutaja hovyo hovyo tu jina la Mungu. Katika maandiko matakatifu kwenye Biblia ya Kiswahili, jina la Mungu limetajwa kwa namna mbalimbali. Limetajwa kama Yehova, limetajwa kama Yahu, limetajwa kama Niko ambaye niko, ambapo kimsingi ni maelezo. Tunapolitaja jina la Mungu, tunalitaja katika hali ya kulicha, yani kumcha Mungu. Mungu anapenda tumuheshimu katika jina lake, tumuheshimu kwa kumtaja kwa adabu. Tunapolitaja jina la Mungu, tunamtaja Mungu mwenyewe. Maana yake kutokuliheshimu jina la Mungu ni kutokumheshimu mwenyewe. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuvunja amri ya pili ni mwendelezo wa kuvunja amri ya kwanza, kwamba aliyeshika amri ya kwanza kisha akavunja ya pili, bado amevunja zote mbili.
kwa sababu amri hizi zimeungana, zimeshikana, zina mahusiano. Na kwa sababu hiyo basi, tunaposhika amri ya pili ya Mungu, tunazidi kupalilia kwa nguvu ile amri ya kwanza, kwamba yule tunayempenda na kumwabudu tunaliheshimu jina lake, ndio kumheshimu yeye. Tukumbuke Yesu Kristo ni jina la Mungu, tusije tukasahau. Roho Mtakatifu ni jina la Mungu. Kwa hiyo majina hayo tunapoyataja, tuyataje kwa heshima. Mkristo Mkatoliki, unapotaja jina la Yesu, anza na Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, sio kusema tu Yesu. Roho Mtakatifu Mungu wangu, Roho Mtakatifu Mungu, sio tu Roho, sio tu Roho. Tunapoyaandika tuyaandike kwa heshima. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunapotamka neno Yesu lianze na herufi kubwa ya Y kubwa, sio Y ndogo, iwe katika maandishi ya kalamu au hata katika maandishi ya electronics, kwa maana ya mitandaoni, bado tunapaswa kulitaja kwa heshima. Kuliheshimu jina la Mungu maana yake ni kujiheshimu sisi wenyewe, kwamba yule tunayemwabudu na kumheshimu sio tu kwamba hatupendi kutokumheshimu jina lake, lakini pia sisi wenyewe pia tunajiletea heshima mbele ya Mungu. Alisema wazi, atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya malaika wa mbinguni. Kwa hiyo kulikashifu jina la Mungu ni kujikashifu wenyewe. Tunapolitaja tulitaje kwa adabu. Kwa desturi ya Waisraeli, jina la Mungu lilitajwa mara moja kwa mwaka wakati wa toleo la sadaka ya Pasaka kule Yerusalemu wakati wa hija, na lilitajwa na kuhani mkuu wa zamu mmoja, na alitaja mara moja kwa mwaka kwa heshima, kwa adabu. Kabla ya kulitaja kuna maandalizi makubwa ya kutosha kabla hajalitaja. Kulitaja jina la Mungu kunahitaji maandalizi, tusilopokelopoke tu. Tulitaje kwa ibada, tulitaje tukiwa na sababu ya kulitaja. Kuna sababu gani ya kulitaja jina la Bwana wetu Yesu Kristo? Ni kulitaja tu jina lile ni tendo la ibada. Mungu Baba yetu, nafsi ya kwanza ya Mungu, Mungu ni Baba. Kumuita Mungu ni Baba tayari hiyo ni ibada. Hata kabla hujasema maneno mengine ya ibada, kwa kumuita Baba tayari ni ibada. Mara kwa mara tumesikia watu wakitaja Yehova, Yehova njoo, Yehova fanya kile, kama kana kwamba wanamuamuru, wanamtaja hovyo hovyo. Tumtaje Mungu kwa heshima. Ni bora kumuita kwa cheo chake, Mungu Baba yetu, Kristo Mwokozi wetu, Roho Mtakatifu Mungu wetu wa upendo, mfariji wetu. Inatosha kabisa. Tuepuke viapo visio vya lazima katika maisha yetu. Katika mazungumzo ya kila wakati, mara nyingi wapo ambao tunasema labda ulimi unateleza, na hivyo kukuta wanavunja amri ya pili ya Mungu kwa kulitaja jina la Mungu bure. Tunaposema tusitaje bure jina la Mungu, neno bure maana yake ni kitu ambacho sifuri. Maana yake tusitaje jina la Mungu pasipo na sababu ya lazima. Tulitaje kwa maandalizi, kwa uchaji, kwa heshima, kwa ibada. Taja jina la Mungu katika hali ya utakaso wa roho. Taja jina la Mungu kwa ibada ya rohoni. Taja jina la Mungu kwa kulipenda, kwa kumcha yeye, kumheshimu yeye. Jina la Mungu ni neema katika maisha yetu ya kiimani. Heri yake anayelitaja kwa uchaji na utakatifu, huyo anapata neema na baraka. Kristo ametuagiza tuombe kwa jina lake. Jina lake lina nguvu ya kufukuza mashetani, lina nguvu ya kutulinda sisi. Tumeokolewa kwa mateso ya Yesu kwa jina lake. Mungu anatupenda sisi na anatupatia neema kwa jina la Yesu Kristo. Nasi Mungu anakuwa baba yetu kwa jina la Yesu Kristo. Pasipo jina la Bwana wetu Yesu Kristo hatuwezi kumuita Mungu Baba, hatuwezi kuwa na mahusiano yote baina yetu sisi na Mungu. Basi katika kipindi hiki cha Pasaka, tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa matendo makuu, tumshukuru Mungu wetu kwa kumcha kweli katika heshima ya jina lake. Jina lake ni tukufu, jina lake ni enzi ya milele, jina lake ni tetemeko kubwa sana kwa maadui mashetani. Jina lake linaenziwa usiku na mchana, malaika huimba husifu, hupiga matarumbeta ya kulitukuza jina hilo. Jina hilo lina heshima kubwa. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na ukaa nanyi daima. Haleluya, haleluya.